Kupiga story na sisi na EP yake ambayo inafanya vizuri. Kila mtu amekuwa amazed kwa kitu ambacho amekiona, ni kazi kweli kweli, watu wanapambana. Kwa hiyo that's really good. Walter, ugonile baba.
Naam. Ugo ni twambombo.
Ah, tununu ala kinatoka kinatoka kinatoka, kwani kinatoka mwenzangu, kwani unafikiri kugugo ni Kiingereza tu?
Kumbe wewe ni Mwaisa. Ah, bwana kelele. Ah, bwana.
Una kigugo Kinyakyusa wewe.
Ehe.
Bwana imeanza only you hapo.
Imeanza only you.
Eh, si ndio sasa?
Ah.
Mhm.
Na mpaka sasa hatujapata na ile remix ambayo ulisema itafanyika na Vanny Boy. Shida nini?
Kwa
Hapatikani Vanny Boy.
Au jamani mbea sana mwanangu. Nani alikwambia hizo habari? Hizo habari nani kakwambia?
hivi kulikuwa kuna remix ndugu yangu ndo unaniambia. Yeah.
Rayvanny alikuwa anaiwinda ile remix kwa sababu kwanza hakuanza kumcheki moja kwa moja wote.
Ehe.
Kwanza alijiimbisha, alafu akaipost.
Akaichapa kwanza.
Bwana ni utukufu.
Ah.
Bwana leo watu wakasema bwana ile remix ya Only You, Vanny Boy anaingia kwenye upako.
Ah. Ah.
Mhm.
Okay.
Walter Chilambo yupo hapa bwana, remix sasa mpaka sasa hivi imepita miaka mingapi ile ngoma toka itoke ndugu yangu?
Huyu jamani mkorofi sana bwana. Oya, yule pale alifanya kwa mapenzi yake tu.
Ndio. Alifanya kwa mapenzi.
Sasa wewe ndo unatengeneza hicho sasa.
Ah ah. Eh? Mtumishi.
Unajua huo wimbo umekuwa mkubwa sana.
Yes.
So everyone amekuwa anatamani kufanya remix. Na by the way, after hii ya EP ambayo tumeitoa, nitaikuwa nafikiri nita release acoustic ya Only You kali sana. Yaani ni kubwa sana.
Okay.
So waimbaji wengi sana walikuwa wanatamani tufanye remix, lakini bado sijapata mtu ambaye atakava vizuri.
Okay.
Yaani natamani mtu ambaye nitaimba naye, yani awe amejipanga kidogo, kwa sababu huo wimbo ni mkubwa na ni wimbo wa Mungu. Kwa hiyo mtu ambaye atakuja kufanya hiyo, yani hakika Mungu anionyeshe kweli huyu mtu atakuwa sahihi, ili iwe
Oh yeah.
Ni hiko tu.
kubwa zaidi.
Mazingatio ndo hayo tu.
Yaani mzee, unajua kufanya kitu na mtu kikawa na kibali sio kitu cha kawaida.
Really.
Kabisa.
Unaweza ukafanya na mtu mkubwa na usio na kibali ndio ukaharibu kabisa. Yes.
Safi.
Da kweli.
Hapo hapo kwenye kufanya remix na ngoma nyingine, kuna comment Instagram, shabiki alikwambia natamani ufanye collab na Harmonize. Alafu wewe kwenye comment ukamtagi Harmonize. Kuna progress zote ambazo zinaendelea?
Nilimtagi aone kwamba nilimtagi aone.
Kwamba sio wewe ni shabiki.
Sio.
Kuna progress zozote zinaendelea, kwamba tutegemee lolote na mambo mengine, kwa sababu katika utayari Harmonize ukimpa jambo
Si ndio?
Ehe.
lako anakuwa na utayari kweli kweli.
Anaenda nalo.
Yes.
Na kakashaimba of course Harmonize aliimba ile ngoma moja ya gospel ile. O moyo.
Moyo, ndio. Kwa hiyo ni mambo ambayo yanatambulika.
Ehe.
Hebu tuambie Walter.
Watu hapana sana. Mimi sijawahi kukaa na Harmonize tukazungumza jambo lolote kuhusiana na kazi.
Yes.
Ya, yo, hata kuonana pia bado hatujaonana kwa muda mrefu sana. Sababu kila mtu amekuwa yuko busy na mambo yake na yeye yuko huko, mimi niko huko, hata hatumatch hivyo vitu.
Oh yeah.
Kwa hiyo ikitokea tuna project tunatakiwa tufanye, tutafanya kwa sababu mimi naamini sisi wote tunawataka mashabiki fulani. Yeye anawataka, mimi nawataka watu waokoke.
Ndio.
Sawa.
Ehe, mimi hapa mambo ya vibe, sina mambo ya vibe. Mimi nataka vibe lakini watu wamkumbuke Mungu tu.
Asi kama mimi ulivyonitakasa.
Bwana ndugu yangu umeingia hapo uko na kibao chako cha kwanza.
Ndio.
Nicho kibao. Inapendeza.